Naitwa Jafari Kubecha Mghamba, nilikuwa mgombea wa kinyang'anyiro cha kura za maoni katika jimbo la Mwanga, mkoa huu wa Kilimanjaro. Na nashukuru Mungu kwamba mchakato umemalizika salama na mshindi aliyeongoza kura za maoni ameweza kupatikana. Sisi wengine tunasubiri vikao vya chama viweze kumthibitisha tukamsaidie katika kura za jumla zitakazoshindanishwa na wagombea wa vyama vingine kwa maslahi mapana ya wilaya yetu na mkoa wetu. Kwa sababu lengo kubwa sasa katika mkoa wetu wa Kilimanjaro si kupata wagombea, lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunakomboa majimbo ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tunasubiri chama kupitia vikao vyake vituletee wagombea watakaoshindanishwa na vyama vingine ili sasa tukayakomboe majimbo ya mkoa wetu wa Kilimanjaro. Hilo ndio kubwa zaidi. Kwa mfano kama jimbo letu la Mwanga lina changamoto nyingi. Bado kilimo chetu si rafiki. Mbali ya kwamba tuna mabwawa, tuna maziwa, tuna mito isiyokauka, lakini bado kilimo chetu ni changamoto. Kinahitaji sasa mbunge atakayepeperusha bendera ya jimbo letu la Mwanga kwa tiketi ya CCM akaoni ni namna gani anaunganisha nguvu na mawazo ya wanamwanga katika kuimarisha kilimo chetu. Miundombinu bado si rafiki. Tuna barabara moja tu ya lami, ukiondoa barabara kuu, tuna barabara moja inayotoka Mwanga mjini kwenda Usangi na Ugweno. Hatuna barabara nyingine ya lami. Kwa bado tunahitaji mgombea atakaye kwenda kupeperusha bendera ya CCM akishindana na vyama vingine alione hili. Lakini kuna makundi hasimu ya ukanda, ya udini, ya ukabila na umaeneo. Haya tunahitaji mgombea atakayeteuliwa na chama kupeperusha bendera akayaone na kutuunganisha wanamwanga tuwe kitu kimoja katika kufocus kwenye maendeleo yetu. Bado Mwanga tuna changamoto kubwa ya maji. Tuna mradi ule wa bwawa la Nyumba ya Mungu wa maji yanayokwenda Same, Mwanga, Korogwe na maeneo mengine ya jirani. Bado mradi ule ni kizungumkuti, haujamalizika. Tunahitaji mbunge aende kwenda kusimamia mradi ule uweze kumalizika kwa wakati ili wanamwanga waweze kuondokana na adha ya maji. Tuna changamoto kubwa sana kwenye eneo la kipato cha mwanamwanga. Bado kipato chetu si rafiki sana. Mbali kwamba rais wetu ameweza kuzungumzia na ilani yetu inazungumzia swala la viwanda, kuweza kuimarisha uchumi, kuweza kusaidia tatizo la ajira, lakini kwa Mwanga tuna viwanda viwili ambavyo ni vikubwa, kiwanda cha mkonge na kiwanda cha Biochem pale Kisangiro. Bado hatujaona tija ya viwanda hivi kwa maana ya kuzalisha ajira nyingi, kwa sababu kiwanda ambacho hakitoi uhitaji wa watu kulima ili kwenda kuuzia kiwanda material, hiyo bado haitoi ajira za kudumu. Kwa hiyo tunahitaji viwanda vianzishwe vingi ambavyo vitasaidia watu sasa kujiajiri. Kwa mfano tulitegemea kiwanda cha spiriti pale Kisangiro, watu wangepewa mitaji midogo midogo, wangekatua maeneo waweze kulima miwa ambayo itakwenda kuuzia kiwanda, lakini matokeo yake ni kwamba kiwanda chenyewe kinazalisha miwa yake. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini kiwanda cha mkonge, mkonge wenyewe unalimwa na kiwanda, mwekezaji ndiye analima mkonge. Kwa hiyo bado wananchi hawajapata fursa hiyo ya kujiongezea kipato kikamilifu. Ajira ni chache kupitia viwanda hivi viwili vikubwa vilivyoko Mwanga. Kwa hiyo tunahitaji viwanda zaidi vitakavyozalisha ajira, tunahitaji viwanda zaidi vitakavyotoa fursa ya wananchi kuweza kujiajiri na kuweza kuongeza kipato chao. Kwa hiyo yako mahitaji mengi ya wanamwanga katika kila nyanja. Tunahitaji mbunge na mwana CCM atakayepewa ridhaa kupeperusha bendera yetu akayaone haya aweze kuyasimamia kikamilifu. Lakini kikubwa zaidi, maendeleo hayawezi kuletwa na mtu mmoja, yataletwa na watu wote. Kuunganisha nguvu zetu, kuleta umoja wetu, kuleta mshikamano wetu katika kufocus kwenye maendeleo yetu. Hilo ndio jambo kubwa la msingi na la muhimu. Lakini kikubwa zaidi, sisi wagombea, kila mmoja aliyekuwa na kundi lake atumalize makundi, tuelekee kwenye kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Nilisema wakati ule chama chetu ni muhimu kuliko mtu. Na rudia tena, sisi wote wagombea 55 tuunganishe nguvu zetu kuelekea ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu ni muhimu kuliko mimi binafsi. Kwa hiyo sote kwa umoja wetu, kama tulivyochukua fomu, tuunganishe nguvu zetu kufocus kwenye kukitafutia ushindi chama chetu, tufocus kwenye kuangalia maslahi ya msingi na maslahi ya maana ya Chama cha Mapinduzi katika mwelekeo wa uchaguzi mkuu utakaoshindanishwa na vyama vingine mwezi Oktoba. Hilo ndio jambo la msingi na la muhimu.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.